Hey, Karembo. Long time, unajua siku nyingi nakuonanga tunapita shwa, unarudi chwa, unaenda shwa. Na nikakwanga na maneno ya kutandikia, unajua tumetoka mbali. Mimi wache kwanza sasa, kwanza nianze kukupea my planning story and my life story.
Okay. Mhm, mhm.
Si ndio?
Mm.
Simu inanisumbua lakini sawa tu. Sasa mimi unajua nilitoka nyumbani. Wakati nilitoka nyumbani hivi nikalandi hapa hii mji mkubwa hapa Nairobi.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa ile kazi nilipata naye ni kazi mzuri, nilipa mzuri ndio, lakini najua by the time mwaka inasonga songa nitakuwa nimeongezwa mamlaka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakuanga manager security, security nakuanga watchman pale mahali nakuanga nalipwa tu pesa kidogo, pesa mzuri, si pesa mbaya sana.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Koti wachana na hii nimekula pesa.
Mm.
Sasa shilingi 5,000. Sasa wakati wote napita namna hii, mimi napigia tu hesabu nakupigia tu hesabu, hii pesa mimi napatanga hivi, si tunaweza tengeneza na wewe maisha mzuri, kwa sababu mwenyewe nikikuangalia hivi mwenyewe nakuanga mbegu. Ukinitolea watoto kwanza, ukinipea watoto kama nane hivi, hapo mimi shida zangu zitakuwa zimeisha.
Mhm.
Kwa hao watoto kuna kuku ndani, kuna kuka, kuna anti yangu, ule anti wa nyanya yangu, anti ya nyanya yangu, my grand auntie, my grand auntie.
Mm. Okay.
Unaona, unaelewa chenye najaribu kusema kwa hao watoto wanane.
Continue. Grand auntie. Mhm. Mm.
Sasa nilikuwa nafikiria nikutoe huku hii side za ghetto huku nikupeleka angalau area zenye zinashika eh?
Mm. Mm.
Unaona kama pale pale nataka kuhamia Kawangware kwa sababu huko unajua pia ndio kuna mandugu zangu wengi. Sasa tukienda kuishi huko kwa hiyo 5,000 unaona shilingi 5,000. Sasa wacha nikupikie budget kidogo. Kwa hiyo shilingi 5,000 tutafute nyumba ya 1500. Unajua ni nyumba mzuri sana, kibungalow kikubwa hiyo.
Mm.
Kwa my friend, ukitembea ndani ukiwalk 5,000.
Mm.
Alafu nakuanga na papi nyanya huko uchako ule nyanya huyo sasa huyo naye kwa mwezi, kila mwezi mimi nampeanga hiyo shilingi 300 imemtosha.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeye anafanya budget yake huko.
Mm.
Sasa hii pesa inabaki hapa yote, hii ni yangu ya kujiponda mimi na we, mimi na wewe.
Mhm. Okay.
Sasa nilikuwa naonelea kama unaweza kubali story eh?
Mm.
Kubali mimi nikuchukue, mateseko yako yote itakuwa imeisha. Mateseko yako yote mimi nitakuwa nimemaliza. Usisirike.
Mm.
Kwanza kuna siku nimekuona umepita hapo umesirika, ulikuwa umesirika, sijui hata shida ilikuwa nini, lakini tuache kwa sababu yale yalipita, tuachane nayo, tukange sasa yetu.
Mm. Mm. Oh.
Yes.
Sasa umesema mateseko yangu yataisha.
Eh, Mateseko yako inaisha yote.
Ukiniangalia kutoka hapa, angalia hapa mpaka huku, na kanateseka.
Mm. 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 Si hata mimi siteseki, sisi wote tunakaa watosi.
Eh, eh. Umesema mateseko yangu yataisha. Pili, hii mgongo yangu unaiona imeandikwa na peana watoto, ama hapa hapa kwa kifua imeandikwa na peana watoto.
Uko na chakula mzuri, uko na chakula mzuri sana ya watoto sasa ndio
Haya. Tatu, unajua kunyonga?
sijawahi nyonga mtu.
Fanya hivi, nitakununulia arini.
Eh.
Drama in drama.
Nimepata Nairobi hapa shule sasa.